Haya, kohozi wanazuoni wamelisema katika vitabu vya fiqh kwamba ikiwa mtu katoka kitu kohozi, hasa kohozi, si mate, kohozi, alafu likaja mpaka nje, likaja mpaka nje mahala sasa pakutemwa, halafu yeye akalirudisha tena ndani, na huo ni uchafu bila shaka yote. Hiyo wamesema inapunguza. Likishakuja nje tena kwao, kwao ni nje, kule ndani si kwao tena. Huyu jamaa kesha kataa uraia wa ndani, sasa anataka uraia wapi? Wa nje, mpeleke kwao. Usilirudishe. Ama ikiwa limekuja lenyewe mpaka kwenye koo, halafu halikukatika likarudi, basi hujafungua. Lakini likishakatika la kutoka nje, wewe ukasema tamu linatendea jana ili, ukarudi nalo ndani, basi umeshafungua. Umezifahamu tofauti zake? Lakini lile ambalo limekuja alafu halitaki kukatika likarudi ndani, lile halipunguzi. Lilokatika toka nalo nje, usirudie ndani. Hilo ndio swali lako la kwanza na jibu lake ndio hilo. La pili, tumewahi kulisema mara nyingi na wanazuoni wamelizungumza kwamba je, mtu anayefunga halafu ikawa hasali, na hii imekuwa ni desturi Waislamu duniani, tunaonekana kwenye kufunga tunakuwa wengi kuliko kwenye kusali. Na hata hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani pia wenye kusali wanakuwa wengi kuliko miezi ya kawaida. Tunakuwa na ule mfumo wa maji kupwa na maji kujaa. Ramadhani inakuwa maji kujaa. Tunakwenda namna hiyo. Wako wanazuoni waliochukulia kuwa kama hujasali na funga yako batili, wapo, lakini inaonekana wamekwenda kwenye ukali mno, kwa sababu hapana mahala panapoonesha kuwa kuswali ni sharti la kufunga. Sala ni nguzo na inajitegemea, lakini kusemwa kuwa ni sharti la kufunga hakuna pahala popote, kwa sababu kufunga kuna ile kwamba wewe umenuia, alafu ujizuie tangu alfajiri kuingia mpaka kuzama kwa jua, usile usinywe na usifanye kitendo cha kijitu kizima. Hayo wamekubaliana wanazuoni wote. Lakini swala kwamba kama utaacha kuswali, je, somu yako batili, hakuna mahala walipokubaliana. Kwa hivyo mimi nachukulia kuwa saumu ni sahihi na kosa la kuacha sala litakuwa ni kosa mbali la kuacha sala. Lakini tunahimiza tu isiwe mtu anafunga halafu hasali, au anafunga anasali kwa ajili ya kufunga tu, akimaliza kufunga hasali tena. Maanake ukitazama hii sala inakupa takwimu mbalimbali. Kuna watu jamani wanasali Idi tu, wallahi lazim wanasali Idi tu kwa sababu ya chopo chopo na nini, anasali Idi tu basi, akimaliza Idi maisha yake asali tena, ni Idi tu. Na kuna watu wanasali Ijumaa tu, na kuna watu wanasali Ramadhani tu, na kuna mtu anasali siku ya kusalia maiti tu basi, kaingia msikitini. Na kuna watu wanasali akiwa hana pesa tu, akiwa nazo asali tena. Hii sala ipo katika design mbali mbali mbali. Na kuna mwingine akipata ndo anasali, akikosa anasema kashughulika. Si watu design mbali mbali katika sala. Lakini la msingi saumu imesihi insha Allah taala kwa kauli tunayoiona sisi yenye nguvu, Lakini asali, asijibweteke. Naam, bado.